Kuwa mchamko wa kipindupindu umeua watu takriban 23 eneo la Ileret, kaunti ya Marsabit, huku wengine wengi wakiendelea kutibiwa. Inasemekana watu 150 kutoka kijiji vya Ilolo na Sericho katika fuo za ziwa Turkana wameambukizwa kipindupindu, ugonjwa ambao uliripotiwa kwanza katika kijiji cha Ilolo kwenye mpaka wa Kenya na Ethiopia. Mwanahabari wetu wa NTV Mamo Ali alizuru sehemu hiyo ya Ileret na kuandaa taarifa ifuatayo.
Yake sio nini, mwili yake ni mtoto na kuendesha.
Wagonjwa wanalilia huduma eneo la Ileret ambapo watu 23 wameangamia na zaidi ya 150 wameambukizwa kipindupindu. Zahanati pekee eneo hili inakabiliwa na changamoto za kudhibiti mchamko huu unaoathiri zaidi jamii za wavuvi hapa. Katika kituo hiki cha afya, suala la umbali kati ya watu kuzuiwa korona halipewi kipaumbele, kwani idadi kubwa ya wagonjwa inakaa sakafuni palipokuwa mapambajio. Zahanati huu haina wodi za kulaza wagonjwa, hivyo kiza kikiingia huwa wanaruhusiwa kwenda makwao. Wakazi wanadai hawajaona uwajibikaji wa serikali ya kaunti tangu kisa cha kwanza kuripotiwa katikati ya mwezi Machi.
Asubuhi saa 12 kufika sisi tumekuja kwa hospitali saa 2 kuelekea saa 3 daktari akatoka Ileret. Na hospitali hakukuwa na madawa au kuwa na maji yote, haina usaidizi. Usaidizi tulipata jana na juzi na jana. Sasa mimi saizi nikuumia wa vijana wawili kwa mwaka wawili wanaenda wanafuatana. Mpaka saizi mimi nilikuwa na watoto wawili wanne, saizi mimi nimebakia na watoto wawili.
Inadaiwa kutozingatia kanuni za usafi miongoni mwa wavuvi na wapishi wa samaki ndilo chimbuko la mchamko wa sasa wa kipindupindu. Kutamausha ni kwamba wengi huenda haja vichakani au kwenye ziwa, kwani hamna vyoo katika maboma mengi.
Hapa hakuna choo, kila mtu anahara tambarari. Samaki inaletwa huko River Omo. Na hakuna madawa, hakuna mashimo wanachimba, wanamwaga kwa tambarari, watoto wanaenda wanakula ile ambayo imeoza chafu kama hiyo. Kolera hiyo kitu ndio inaleta.
We have shortage of pit latrines. And if you can imagine now, this population, most of the people use bush toilet. If it gets to a point where by now these things spreads, even comes to Ileret and to the forest, I don't think, it will really strain even the resources that the county government of Marsabit has.
Huku wakikabiliana na kipindupindu, visa vya malaria pia vimeanza kuchipuka eneo hili kutokana na mvua kubwa inayonyesha hapa. Ugonjwa hasa umewalemea watoto wasiozidi umri wa miaka 5. Inasemekana kati ya wagonjwa 150, 52 ni watoto wa chini ya miaka 5.
Venye sisi tunakaa, wananchi wa serikali yote itaisha, serikali watusaidie kabisa. Maoni ya leo kabisa, watoto wameisha, sio watu wazima. Ugonjwa imeharibika, sio ugonjwa tu peke yake. Malaria imekuwa kali, kichwa imekuwa kali, kuendesha imekuwa kali. Serikali watusaidie kabisa.
Aidha, idadi kubwa ya wagonjwa inalazimika kuvuka mpaka kuingia Ethiopia kutafuta matibabu, kwani kituo pekee cha afya hapa hakikidhi mahitaji ya kudhibiti kipindupindu. Wakazi sasa wanataka idara ya huduma za afya katika kaunti kuchukuliwa hatua kutokana na utepetevu katika kukabili mchamko wa magonjwa hapa. Serikali ya kaunti inashikilia kani waliofariki ni watu 7, ila wenyeji wanasisitiza kwamba watu wasiopungua 23 wameangamia tangu Machi, japo mambo yamezorota zaidi katika wiki moja iliyopita. Mamo Ali, NTV, Ileret.